Hata kama iko huko, hata kama nakwambia kesho tutawasha salama, nasema kesho acha salama, nasema kesho, anasema kesho.
Msafara wa Simba Sports Club wa hamasa, na hapa tupo Chamazi Complex, Azam Chamazi Complex. Yes, Simba wanasimama hapa. Wanataka nini? Wanataka nini? Wacha tuone Simba wanasimama hapa. Msafara huu una jambo. Tukiwa tunaiona Iriza imepaki hapa, wanasimba wanaona si haba, si baya kuja kuweza kuonyesha kile ambacho wanacho. Wamekuja kuwapa hamasa wanachamazi. Wamekuja kuwapa hamasa wanachamazi kwenda kwenye mchezo wao dhidi ya Orlando Pirates utaopigwa kesho Jumapili tarehe 17 mwezi Aprili mwaka 2022. Wapo walisema wanamtaka Zaka. Sasa Zaka Thabit Zakaria, Zaka za kazi, msemaji ama ofisa habari wa Simba Sports Club. Yes, Ahmed Ally ameshuka hapa, tuone kuna jambo gani. Ahmed Ally ameshuka hapa, anataka jambo gani? Huyu hapa. Ameshuka hapa Ahmed Ally. Anataka kufanya jambo gani? Anataka kufanya. Tunaambiwa tushuke twende. Wamefunga geti, wamefunga geti. Wamefunga geti. Nyie raha sana. Mambo haya ya boli. Sasa huko ndani kutakuwa na nani? Ofisini kutakuwa na nani? Kuna Zaka za kazi ama nani? Ahmed Ally anasema amekuja kusimama ama kusalimia nyumbani. Azam Football Club ikimilikiwa pia na SSD Said Salim Bakhresa ambaye pia ni mmiliki wa Azam TV. Ahmed Ally alifanya kazi Azam TV. Basi Azam Football Club na Azam TV jina kwenda likawa jina moja. Sasa anaona kama hapa ni nyumbani kwake, amekuja kusalimia. Je, geti litafunguliwa hapa kama ambavyo wengi wanatarajia kuona geti limefunguliwa? Wacha tusubiri, huku ikiendelea kusikika burudani kutoka kwa kikosi cha hamasa cha Simba, kutoka kwa Faida. Semaji linashikilia chini, linacheza mwendo wa singeli.
Kwa ajili ya kelele huko wanalia, kwa ajili ya kelele huko wanalia. Aya, kwani vipi? Mnyama anafanya yake, kwani vipi?
Ya, wakiuliza kwani vipi, jibu huaga mnyama anafanya yake, mnyama atafanya yake kesho hiyo.
Kwani vipi? Wanalia,
Basi wanageuka. Walinzi wa Azam FC wameshindwa, hawajafungua geti, hivyo wanasema inatosha, inatosha. Wamesalimia hapa wana Simba. Chamazi ambayo imekuwa ikitamalaki kwa rangi ya blue pamoja na nyeupe, kwenye mageti kumekuwa na rangi nyekundu leo. Mashabiki wa Simba Sports Club wamekuja kuonyesha ama kupakaza rangi nyekundu ya jezi zao. Okay. Semaji lilikuwa linaambia watu twendeni, twendeni, tuondokeni. Bado tuna safari ndefu.
Simba mie waione, naitangaza Simba
Yes, semaji nao lilikuwa linaendelea kupata picha pamoja na mashabiki. Anaringa semaji la CAF.
ya moyo.
Salamu kwa kila mtu.
Aya, kwanza ndo timu yangu ya moyoni. Aya, kwanza ndo timu
Wanasimba wameonekana kuwa na raha sana. Raha kweli kweli, wakiendea siku yao ya kesho ya mchezo wao wa robo finali dhidi ya Orlando Pirates, the Blacks, Izimnyama of South Africa.
naitangaza Simba mie, Aya, kwanza ndo timu yangu mie ya moyoni. Hata kama iko huko, hata kama nakwambia kesho tutawasha salama, nasema kesho acha salama, nasema kesho, anasema kesho.
Mawili kwa moo wake, piga kofi moja kwa baba yake, makofi mawili kwa moo wake, makofi
Kwenye mkono wa Tigo.
Mako, mako, we mako, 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 we mako, mako, mako. Basi twende peperusha bendera.
Simba na nguruma, Simba na nguruma, we Simba na nguruma, we Simba na nguruma,
Piga kofi moja kwa baba yake, makofi mawili kwa moo wake, makofi matatu kama unajikubali, piga makofi mengi kama unanipenda Simba.
Wanaona gele hao wapinzani,
Wangedondoka Barcelona, mshukuru Corona. Tunasajili wachezaji ni mnokota koroma. Kapumbwa na chome kamze mpigana koroma.
Kapu la magoli linatembea nalo, kapu la magoli nalo linatembea.
Yes, mwanamichezo, hapa ni Mtoni Mtongani Temeke, kituo cha kwanza kabisa ambacho Simba Sports Club.
Jamani, nunua tiketi kwenye gari ya matangazo. Kuna jezi ya mnyama iko live, njoo ununue jezi ya mnyama. Mgogo Melisiana. Hey, hey.
Yes.
Nipe DJ twende. Mama mama mama.
Yes, mwanamichezo, hapa ni Mtongani, Mtoni Mtongani, sehemu ya kwanza kabisa ambayo Simba Sports Club wameanzia kampeni yao hapa mara baada ya kutoka katika dimba la Benjamin Mkapa, na hivi sasa ndivyo ambavyo wamesimama hapa kuonesha hamasa ile ambayo wanayo. Semaji la Simba Ahmed Ally likihangaika hapa na pale kuhakikisha kwamba kila mwana Simba anahamasika, lakini si kuhamasika tu bali kuchukua tiketi pia kuweza kujiunga na mashabiki 60,000 katika dimba la Estadio de Benjamin Mkapa kuweza kutazama mchezo huo wa Simba dhidi ya Orlando Pirates. Asha Kabuga, mwanadada shupavu kweli kweli, piga picha Mpenja TV akiwa anakuonyesha kile ambacho kinaendelea. Yes, kapu la magoli ni miongoni mwa kampeni kubwa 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 kabisa za wanasimba, wakiwa wanaamini kwamba kutumia hivyo basi watajaza magoli. Yes, semaji likiwa linacheza hapo. Jamani we, semaji la Simba Ahmed Ally likiwa linacheza cheza hapa. Si unaona hapa ni Mtongani, Mtoni. Kile ambacho kinaendelea bila shaka kinakufurahisha hata wewe mwanamichezo. Semaji, hizi staili sijui limejifunzia wapi na hizi nyimbo sijui amekariri lini. Tembea uone bwana. Sisi tumetembea tumekuja hapa Mtongani tunaanza kuona kile ambacho kinaendelea. Tazama wana Simba walivyokuwa na furaha, tazama wana Simba ambavyo wana matumaini ya kufuzu hatua ya nusu finali ya kombe la shirikisho ama ligi ya mabingwa barani Afrika, kombe la shirikisho kwa maana hiyo. Wote wana matumaini ya kufanya vizuri kama ilivyokuwa miaka iliyopita. Waliwahi kufika hatua ya robo finali dhidi ya TP Mazembe na mambo hayakuwa vizuri, lakini hivi sasa kila mwana Simba ana matumaini, kwani kile ambacho anakiamini basi wanaamini kwamba wanaenda kuwakilisha nchi. Wanasema Watanzania wataondoka bila kuaga, kwani Orlando Pirates pia wamekuja usiku sana hapa Tanzania, basi wataondoka bila kuaga. Itakuwa kweli? Itatimia kile ambacho wanakizungumza? Yatakuwaje mambo baada ya dakika 90 za hapa Tanzania kwa Mkapa, lakini hata kule Johannesburg Afrika ya Kusini yatakuwaje mambo? Tazama semaji likiwa linaendelea kuhamasisha, lakini likiwa linacheza hapa. Huu wimbo unaitwa wataondoka bila kuaga. Yaani watakaokuja hapa Tanzania kupambana na wekundu wa Msimbazi Simba wataondoka bila kuaga. This is Simba brother. Yes, tunaona umoja, mshikamano wa nguvu kweli kweli ukiwa Hapa Mtongani, Mtoni Mtongani, Dar es Salaam. Haya ni maeneo ambayo yapo karibu sana na dimba la Benjamin Mkapa, na wanasimba wanaona kama ndo wakati sahihi kabisa na ndo maeneo sahihi, kwa sababu ni maeneo ambayo yapo jirani kabisa na dimba la Benjamin Mkapa. Yes. Mimi naitwa Alwatan Abdulaziz, nilikuwa nikikusimulia kile ambacho kinaendelea hapa. Mwenzangu ni Asha Kabuga. Enjoy burudani kutokea Simba.
Blaza, nikwambie kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha diba tena.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.